Kuna maneno mazuri ya mmoja katika wanaovyuoni aliyezungumza, nataka niwasomee katika kueleza sababu ya kudorora huu umma. Asema kuhusu baada ya kuzingatia kuwa ni kitu gani ambacho kimepelekea huu umma kudorora, akasema faida alimtumia Sheikh Ahmad hafidhahullah. Qala Sheikh Mubarak al-Mili al-Jazairi rahimahullah ta'ala, maneno mazuri sana, sema kullama zidna tafkiran fi ilal inhitatina, kila tukifikiria, tukikaa kufikiria chanzo cha sisi huu umma kuanguka katika asri tunaoishi, izdadna yaqinan, twazidi kuwa na yaqini, bi anna sufiyata ra'su tilka al-ilal, kuwa masufi hawa ndiyo kichwa cha maradhi yote ya sisi kudorora hivi tulivyo. Nimeketi masomesha watu tauhid, sasa kuna watu wafundisha watu kupiga twari, umma wa machezo tu. Ya jamaa, innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl. Hawa wamefanya dini ni hazl, ni jambo la kuchezewa, ni jambo watu kucheza cheza, ni jambo watu kufanya upuzi katika dini. Hii ndio ilikuwa dini bwana. Wallahi nimeona clip juzi sema akiwafurahisha waumini kwenye maulidi Istaghrabti ya akhi, istaghrabti, subhanallah. Sijui ile itwaje lile gita la kuweka shingoni lile. Kuna lile gita kwa shingoni kisha kile kama msumeno hivi. Sijui ile itwaje lile gita. Jamaa anapiga gita lile, watu wankaa swallu ala nabi asalala. Jamaa piga gita lile utasema si maalim shekhe. Tafuta mwimbaji yote amshindi. Na watu wankaa pale wasema wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa upuzi huu. Hawa jamaa huwa wanapandisha pressure, naomba ukweli. Hawa masufi. Na mtu ambaye yuwaona, yeye yuwaona kwa hao waonewa, nenda kawasome uwajue ni watu wa aina gani. Wewe huwajui wewe. Hata hawa wanaotetea maskini hawajui. Hawajui watetea nini. Na lau kama utamwambia kuwa kwenye vitabu vyao hawa wasema hivi, atasema haiwezekani. Wasema hivyo haiwezekani. Kwani leo si Al-Hallaj achukuliwa yeye ni katika watu walikuwa watu wema? Nao hawa wewe waweza kuamini Al-Hallaj akiwa yuataka kuuawa kwa uzindiki aliokuwa nao, alikuwa akiwaambia watu al-ma'budu tahta qadamai, yule mnayemwabudu mimi mmemkanyaga kwenye nyayo zangu, namkanyaga hivi. Allah jalla fi ula. Huyu ametengenezewa filamu, alikuwa mtu mwema tu jamani, na watu wakaingia, si watu wapenda kuangalia filamu, wakaingizwa wakawaona alikuwa mtu mwema, tarehe ikabadilishwa na hawa hawa jamaa. Yani yafikia hali mtu asema ma fil jubbati illa Allah, hakuna ndani ya hii jubba yangu isipokuwa Allah. Yani yeye ndo nani? Allah. Wawili katika hawa jamaa masufia, ghulatu sufia, mmoja amwambia mwenzake, hal raaita Aba Yazid al-Bistami, wewe ushamwona Aba Yazid al-Bistami? Qala ana mashghulun anhu raaitu Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimeshughulishwa, mimi nimemuona Allah. Haya maneno ndio kuzungumza wakati nilipokuwa nafanya raddi ya yule msanii kule, nieleza, ndiye soma kwa kitabu chao. Yule mwenzake amwambia, law raaita Aba Yazid al-Bistami lakana anfa lak min an tara Allah 70 marra. Si muelewa mwana mshtuka. Asema ukimwona Aba Yazid al-Bistami manfaa yake ni zaidi ya kumwona Allah mara 70. Wote wawili mwanzo hivi visa vyote ni uongo tu. Sasa wewe ukisikia maneno hayo waweza kushtuka. Angalia mfano wa Imam al-Ghazali na ilmu Allah aliyompa. Baada ya kutaja visa kama hivi aje akwambia hadha mimma yanbaghi lilmuslimi alla yashuka fi, kitu kama hicho. Yani uamini usiwe na shaka na mambo kama hayo. Uffil lakum, maneno machafu ya kufur kama hayo.
Yazungumzwa. Sasa utasikia hii majazi. Majazi. Wafanye istihza na Allah subhanahu wa ta'ala. Nyamazeni tu. Msiyaseme haya, msiwaambie watu. Wataingia watu wangapi katika kufuata hii mirengo ambao hawaielewi maskini. Wengi katika watu waenda tu hawaelewi enda wapi. Lakini hizi ndio itikadi chafu. Ilikuwa nagusia tu kuwa kuna haja kubwa ya kusafisha safu. Kubwa sana. Kuna kazi kubwa. Kwa sababu kuna watu hata haya maneno ukawaambia watakutukana. Nini nyinyi Wahabi, simu yasema wenyewe kwenye vitabu vyenu hivi. Sisi tuwasaidia nyinyi kuwafikishia umma yale mnaoyazungumza. Tuna makosa gani? Tuwaambia watu nyinyi mna itikadi hizi kwenye vitabu vyenu, na ni nyingi wewe. Kuna nyingine za chekesha, kuna nyingine za udhi, aina mbalimbali.